Sasa tulikuwa tunabahatisha kwa sababu tulikuwa tuna take every game at a time. Na kwanza nita congratulate mafans wetu, players na technical bench kwa kuja wote kuanza kupush vijana kwanza day one mpaka saa hizi tunamaliza league. We are ready kucheza Premier League kwa sababu ni kitu tulikuwa tunafightia for day one mpaka saa hizi. So I think vijana wamecheza game leo juu in a month time najua KPL itakuanza kwanza, na hao vijana wamecheza leo ndio tuwapatia holiday kidogo around 1, 2 weeks, and then in the 2 weeks time tuna report training na tuanze kuprepare kwa Premier League. Tayari tukicheza na against 3K tulikuwa kama tayari sisi tumequalify. So unajua 3K ndio timu wako na pressure na watakuja kucheza vile wanaweza yote wapate win ya leo. So vijana wangu walikuja kuenjoy na ku make sure wame feel comfortable ya ku 3K kwao. But nashukuru Mungu game imekuwa poa. Even though mistakes zinakuanga kwa game. Siwezi ongelea about the officiation kwa sababu ukiangalia game wamejaribu kumanage game, ilikuwa na game iko na pressure mingi sana. But nashukuru wamecheza poa, wamejaribu kumaintain na wamesaidia game imetoka poa kulingana na vile tulikuwa tunataka.
Nasema game imekuwa fiti, imekuwa unaona ni last match of the league na imekuwa poa. Again naweza sema tu shukran kwa team yangu kwanza na management na technical because imekuwa a tough season where that tunashukuru God tumeweza kupata promotion kwa Premier League. So sio ingine tu ni kurudi kwa drawing board, plan because now unajua kila kitu ina change, level imeenda juu kidogo, so pia lazima tubadilishe. Sawa, ni kuwaboostia tu morale, pia unaona tunapata short time sana ya maybe pre-season because unaangalia already tumefika tarehe 15, tuko na mwezi moja ligi ianze, so itatupatia time ambayo inabidi sasa tufinye sana kwa haraka. Tutapatia tu vijana labda wiki moja ya kupumzika, then wa resume mazoezi tuanze kuplan.
Ya mambo imekuwa poa leo, tunashukuru God tumekuwa promoted to Kenya Premier League. Tunasema thank you. Game ya leo lazima ingekuwa tough juu Migori walikuwa wamesha kuwa promoted, but sisi tulikuwa tunataka either win ama at least draw. Na mostly ilikuwa win. Juu hatukuwa sure about result ya Mombasa United na Naivas. So lazima tungepiga win. But unfortunately tukapigwa bao dakika 90 plus, but God pia ni mso, tumepata at least hiyo one point na pia wakadraw, so ikakuwa poa.